Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwanza kabisa ni washukuru wote ambao mko hapa, kwa sababu tunaamini kabisa hapa kwa moyo wa upendo, moyo wa kuwapa moyo na kuwafariji familia nzima ya Agnes.
Meza mkono.
Ukizungumzia tasnia ya ama tasnia ya sanaa hawezi kuacha kumtaja mtu kama Agnes kwa sababu mchango wake kila mtu anaofahamu, na mimi alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibuni wasanii wote leo tuko hapa kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi. Lakini kama wanavyosema sisi tumempenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na kazi yake Mwenyezi Mungu inakuwa haina makosa, basi hatuna budi kumshukuru kama alivyotuagiza, ijapokuwa kiukweli kwetu sisi vijana ni pigo, kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, rafiki yetu. Lakini tunaamini pia, tunasemaga kwa sisi Waislamu kama kifo ni ibada, na maana anapokufa mwenzetu tunakumbushwa kwamba tupo duniani lakini tunapita. Tusijidanganye kwa sababu tunaimba miziki, tukiingia kamera zinatufuata, tunashangiliwa.
Sasa nikwambie kitu dada, mimi niachie hii,
Lakini pia tusisahau kuandaa kesho yetu ya tunapoelekea.
alafu nenda kule kaandike edit.
Kama tuko tunasifika tuonekana na wanamuziki mashuhuri, lakini pia tutengeneze mazingira ya kesho pia tukienda huko tuwe watu mashuhuri,
Sasa mwanangu, nenda basi kwanza. Kwa sababu hiyo ndo kazi rahisi ya kwenda kuwa.
Yani nataka uniachie kamera ili nijue shot gani za kuchukua, sijui you get me?
watu tunaosifika, tunaompendeza Mwenyezi Mungu. Nitoe pole kwa familia nzima, ndugu na marafiki, waamini kwamba tuko nao katika kipindi kigumu, na
Sawa, alafu chukua na simu yangu kanitafutie simu hapo ikachaji.
Sasa chaji wapi sasa mwanangu sasa?
ndio maana tuko hapa, na ikiwezekana hata kwenye kuzika tutakuwa wote pamoja kuombea.
Siku kwa chaji kwenye magari kwenye vyombo.
Hiyo simu itakuwa rahisi.
Asanteni sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.